Mimi nakwambia chunga.
Eh.
Chunga. Hiyo so vitu umepewa.
Rio ni my son in law na hakuna document anaweza niletea mbaya.
Wacha nikwambie.
Huyo ni kijana mzuri sana, hata ni vile tu msichana wangu alimkata.
Uko na hizo document mama?
Niko nazo, kuna shida?
Au uko na hizo document?
Eh.
Wewe leta tuone.
Nilikuletea kama nani?
Sasa Ibru na ukwambia
Wewe kwanza unahusika aje hapa? Wewe kile kinakuhusu na document na hapa ni nini? Kuna kitu yako niko nayo?
unajua hii vitu mimi huona na vile kunaenda na kuharakisha mapema.
My friend, wewe kwanza fagia kwako mzee.
Ungeleta vitu hawa waone kama vitu zao, lakini mimi naona hapa wewe utafungwa.
Fagia kwako kwanza, fagia kwako kwanza, wachana na mimi. Kinakuuma nini nikipewa document?
Hawa waone kama sio ni zako, sio hao brief kama ni yao.
Ni shamba yako? Kuna yako imepotea?
We mama, wache kung'ang'ania mali ya
Mama, mama, mama,
Ai, we.
wenyewe,
mama, wacha kurukia mzee.
wache kung'ang'ania mali ya wenyewe,
Wacha kurukia mzee.
Afagie ya kwake.
Wacha nikuambie siri.
Yeye ako na shamba, ako na nyumba.
wache kung'ang'ania mali ya wenyewe.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Wow, ladies and gentlemen, karibuni sana. Of course, this is PASTA SHOW. Of course, the most amazing channel. This, of course, is the best East and Central Africa. Tunakuletea mambo hapa hivi live. Introductions tuko haraka haraka. Tuingie kwa 411.
Hi, it is Kush.
Habari zenu, Kelly DMCA.
Habari zenu mama Kekeli.
Hi, Mama Jennifer.
Mzae Baba Frank.
Mzai, swali ya haraka haraka tu sana.
Yes.
Kusha anahusika kwa hizi documents?
Kusa usiki na document mara anakaa kuhusikia ule connection ule bibi MCA
Mgani huyo?
huyo Vayo,
Anahusika aje?
yeye si ndiye alipikia upayo upato kwa familia, yeye ndiye alipikia upayo upato kwa familia.
Haraka haraka pia Kelly the MC, nimekuuliza swali hapo hivyo nyuma, nikakuuliza kiatu yako, kiatu ya Nicole, mbona mvae the same?
Nimekujibu nikisema hizi viatu kwa duka ukienda ziko zinafanana mingi.
Ziko zinafanana mingi. How comes yake ifanane na yako na yako ifanane na yake?
Zinafanana mingi. Inawezekana pia.
Aje?
Kampuni za kutengeneza hizi vitu sometimes zinakaribiana.
Kiatu ambayo Nicole alitolewa na Jennifer ilikuwa ya kala gani?
Hapo.
Kwa green.
Iko pa, si kwa hapo.
Ilikuwa green. Sema green.
Ilikuwa green.
Uliona wewe?
Niliona ndio maana yake nasema inafanana na yangu ile.
Watu wengi wanasema either mko na uhusiano wewe na Jennifer ama wewe na Nicole kuna biashara mnafanya.
Hamna biashara yoyote.
Jitetee.
Hakuna biashara yoyote. Mi niko namfahamu tu kama bodaboda rider wangu. Hiyo tu. Sina information zaidi ya hapo.
Mlijuania wapi na Nicole kama bodaboda rider? Mimi mwenyewe sijajua Nicole ni bodaboda rider.
Hiyo wakati Okay, hiyo wakati nilikuwa nafanya campaign, nilikuwa nawatembelea stage yao penye anabebea.
Nicole.
Ndio.
So ulijua Nicole lini?
Nilimjua wakati wa campaign.
Hapo kuna alama ya dukuduku. Ukweli uongo?
Kweli.
Walijuania wapi?
Mi sijui, labda ajielezee.
Kusho, unajua Nicole? Eh?
Simjui.
Mbona unaangalia kwanza then unasema hapana? Unajua Nicole?
Simjui.
Ushaimwona?
Hapana.
Mam, nilikwambia ukuje wewe na Jennifer. Mbona umekuja peke yako?
Nimekuja peke yangu sababu Jennifer alikuwa na shughuli yenye alikuwa lazima aende.
Haya, alimtoa kiatu
Niko.
Nico. Hiyo kiatu nimeiona na MCA.
MCA amekuwa nayo?
Ameivaa the last time tulikuwa na yeye hapa.
The same kiatu ama
The same kiatu.
how?
Jennifer wako na uhusiano gani yeye na Kelly?
Una prove aje kwanza hiyo kiatu ndio the same yenye niko ako nayo?
Ndio hiyo kiatu haiwezi fichika.
Hey, vitu hufanana ni stano.
Hii kiatu ya mzee unaweza ificha.
Hii unajua ishavaliwa lakini
Na kwani ile iko imevaliwa?
Si hata ile
hata kama kuna hata kiatu ingine yenye imevaliwa kama hii itafanana tu hii.
Ile ilikuwa mpya.
So mimi hapo
Mzee, ni ukweli?
hiyo si ukweli.
Hebu tupe ukweli.
Mimi ninapoona kuna siri picha hapo.
jua viatu
Kuna siri picha hapo.
hapo naye hapana.
Sababu hiyo Niko anaweza kuwa anasunguka pate ingine na MCA ambapo tuelewi. Sababu hata MCA naye anatafuta kupicha jina yako hapo.
Swali yangu hata si hiyo. Swali yangu hata si hiyo. Nico alitolewa hiyo kiatu na Jennifer.
Ehe.
Jennifer ni alienda na home na hiyo kiatu. The next day, the funny thing is, sijui kama the next time or the next time we are meeting, huyu alikuwa na kiatu ya nani?
Ya Niko.
Nico. Nico alikuwa na kiatu ya nani?
Ya MCA.
Stano.
Wacha hata tuassume basi. Wacha kidogo.
Stano.
Wacha hata tuassume basi. Nico, Jennifer ni alipea huyu kiatu. Nico naye alitoa wapi kiatu ya huyu? Swali.
Ni ngumu. Lakini mimi niulize swali hapo.
Mimi na prove hiyo kiatu yenye Niko alitolewa kwa mguu ni kiatu ilikuwa imeandikwa jina ya Niko.
Haikuwa.
Alafu
Lakini nikuulize swali. Hii nguo yako naona ni smart sana.
Asante.
Kesho mkikuja umevaa hii na yeye amevaa hii, mama. Kwani mkienda kwa duka, yeye atanunua kama yako na yeye ununue kama yake? Is it making sense? Na zote mbili hazitakuwa mpya.
Coincidence.
Coincidence. Hiyo coincidence sijaisikia.
And it depends where you go to shop also.
Yeah.
Kiatu mzee?
Stano, niko sure you have an idol, si ndio? Uko na idol wako, si ndio?
Aha.
Somebody that you look unto, unaona tu, nataka kuwa kama huyu. My brother is a big man mwenye kila mtu ana aspire kuwa kama yeye.
Of course.
So it is possible because yeye ni boda boda rider wake, maybe he's trying to copycat
Admire.
Swali yangu ni hii.
na ni juu ya admiration.
Swali yangu ni hii. Mbona na yeye basi avae ya Nico? Ana admire Nico?
Size ya legs zao ziko same.
I don't know.
Yes.
So how can you prove or confirm?
So how can you conclude that viatu ni zao?
Mimi na prove hiyo kiatu yenye huyo alivaa ni ya Niko.
Mzee, mambo unaiona ikiwa picha?
Mambo nimerudia, nasema hapo kuna siri picha.
Kuna siri picha.
Siri ficha ama.
Sababu ndio hao watu wabadilishane viatu. Kuna kitu ile ambayo si tuelewi.
Huu una uhakika gani wamebadilishana viatu?
Ikanganya.
Ulikuwa wakibadilishana?
Sasa si kwa nini anachukua viatu ya Niko na huyo MC?
Wewe uliona akichukua?
Si hii viatu ni ile niliona naye Niko. Kati kulikuwa kwa show.
Vitu zikifanana tu kwa hii dunia hakuna vitu zina vitu. Hata hii koti hujaiona mtu mwingine na koti kama hii.
Mzee. Mzee, koti ya brown hakuna mahali unaweza pata kwa barabara ama
Hakuna mtu mwingine anaweza patikana.
Material ni hii.
So
Material ni hii,
Yeah.
now what makes up a product?
lakini haijashonwa kama hii.
Okay, what makes up a product? It's the material.
Hii material mahali ilitolewa iliisha.
What makes up a product?
Hakuna material ingine kama hiyo.
What about ya we umevaa ya Niko na inafanana hii?
Okay, what makes up a material? What makes up a product? It's the material.
Anataka kutuambia material ilitengeneza hii koti, ilitengeneza tu hii koti na ikaisha.
Peke yake.
Lakini changes zinakuja. Niko alikuwa na viatu ya MCA, na MCA alikuwa na viatu ya Niko.
Viatu hufanana,
MCA ni idol
So
nguo hufanana.
wake, MCA.
mlibadilishana hivyo. Mlilala pamoja.
Mzee, do you have somebody whom you have been aspiring as a role model in your life? Ule mtu ulikuwa unatamaningi hata mimi ningekuwa maisha ya fulani. Ushaikuwa na hiyo nini?
My friend, you can talk the truth, set you free. Unless wache niseme hivi.
Na wewe kama kuna kitu unajua, si useme.
Ufichue.
Wache niseme sababu mzee anaonanga mbali.
Sema, sema.
Maybe hii viatu, hii viatu.
Si maybe.
Sema.
Go straight to the point.
Wewe umesema 4 and 1
Wacha kusema maybe. Because wewe unajua.
Hii viatu. Hii viatu, hii viatu hii.
Wewe sema ile kitu unajua.
Hii viatu hata sio sasa ilikuwa ya Niko. Hii viatu ilikuwa MCA na ya nani ilikuwa ya Rio.
Tena.
Hii viatu inaonekana Rio ndiye alipea tu Niko, lakini hii
viatu yako.
Viatu yako ama tunaongelea viatu?
Sinaona na point yako.
Tunaongea na viatu ile huyu mzee alikuwa amevaa.
Sasa Rio anatokea wapi kwa hizo viatu?
Tunaongea viatu watu waone, watu wavione viatu.
Wewe unajua namba ya mguu ya Rio yenye anavaa? Anavaa kiatu namba ngapi?
Namba 8.
Haya. Nikaa anavaa namba ngapi?
Si niona hapa namba 8.
MC anavaa namba ngapi?
Huyu mzee hata hajui chenye anaongea.
Toa yako tuone kama sio namba 8.
MC anavaa namba ngapi?
Eh?
Nakaa unajua.
Zuri tosha hiyo kiatu.
Mzee, 411.
Eh? 4 on 1.
Rio amepeana documents. Ni ukweli mama?
Mm.
Mshapeana.
Mm.
Alipeana documents za nini?
Za nyumba.
Za nyumba gani?
Si nyumba yake.
Mlijuaje kuna nyumba?
Mimi nilikalisha Rio chini, nikamwambia now that hawaoani na mtoto wangu na ashamzalisha, ajue vile ata take care ya mtoto wake Blessing. Na akaniambia yeye hataki kushinda akisumbuliwa, yeye ako na property yenye atapeana mara moja na tusiwahi muuliza tena usaidizi ya mtoto. Mimi nikamwambia I'm okay with that. As long as itatoa pesa yenye itashughulikia mtoto mpaka akuwe mtu mzima wa kujitegemea, mi sina shida. So mi akaniletea document, kaniambia ako na nyumba na akanipea document, akaniambia hii document ni ya nyumba iko mahali fulani, lakini nitakuja siku ingine nikupeleke mahali iko.
Hey.
So document mi niko nayo, kuna shida?
Lakini hujui mahali nyumba iko.
Ah, sijajua hajanipeleka.
Hiyo mama nikuulize.
Mm.
Wewe ndio mama Jennifer.
Mm. Kwani unijui?
Document wenye uko nazo uko na hakika ni za Rio?
Eh, si zimeandikwa jina yake?
Hey. Wache nikwambie mama. Na nataka nikuerefushe saa hii tukiwa hapa kwa Pastor Show.
Mm, sema nakusikia. Ehe. Ah, sema.
Ita hiyo Rio tena umuulize hivi vitu bali alitoa.
Kwa nini ziko na shida gani?
Kama sio hivyo mimi nakwambia utaishia korokoroni.
Naishia korokoroni na zimeandikwa jina ya Rio. Kwani ni za nani?
Mimi nakwambia kuanzia leo. Tarehe unajua tunaongea leo.
Documents zimeandikwa jina ya Rio.
Leo ni tarehe 17.
Korokoroni inatoka wapi?
Leo ni tarehe 17 mwezi wa 10. Nakwambia kama ni masaa nitakwambia hata masaa.
Ah, korokoroni hizo ni zako.
Wewe utafungwa.
Nitafungiwa nini? Hakuna mtu mimi nimeibia. Nitafungiwa nini? Niko na document inaitwa my son in law.
Hiyo tena hiyo.
Rio is like my son in law. So nafungiwa nini?
Haya.
Mama Jennifer,
Sitarudia.
Yeah.
kusema Rio ni your son in law.
Mm.
Mlikaa chini mkadiscuss akakupea hiyo documents, ndio?
Eh, kabisa. Mm.
Alikwambia valuation ya hiyo property ni pesa ngapi?
Mm. Sikumbuki vizuri, sijui kama alisema 20 million.
20 million.
20 million.
20 million.
Sikumbuki.
Son in law yako unajua anafanya kazi gani?
Mimi hata sijui.
Haujui.
Mm.
Sawa. Sina swali lingine.
Mama, habari yako?
Yes. Nzuri.
Ati unasema ulipatiwa nini?
Si document ya nyumba?
Nyumba gani?
Nyumba ya Rio.
Ati ya Rio.
Mm.
Na nyumba hujui iko wapi?
Hata kama sijajua si nitajua tu. Kitambo anikabidhi document si kunipeleka si kazi.
Eh, ni kupelekwa tu na kuanza kukula.
Eh. Hata nataka nipelekwe huko niende nikaishi huko. Eh.
Eh, ukaishi huko.
Eh.
Unaishi kwa wenyewe wewe.
Si kwa wenyewe, hiyo ni kitu nimepewa mpaka document.
Na umefuatilia ukafuatilia ukaona huyo kijana yako, kijana ako na msichana yako. Hiyo unasema nyumba ako na kazi anaweza pata nyumba.
Mimi hata sitaki kujua ni yeye anafanya kazi gani, akuwe ni mwizi, akuwe ni jambazi. As long as amenipea kitu ya kushughulikia mjukuu wangu, mimi sina shida.
Una shida.
Ah ah.
Juu umeletewa mali ukule.
Of course.
Mama nakuambia hivi.
Aha.
Chunga kuweka kidole kwa moto ukiona. Kidole asisi nakuambia chunga kuweka kidole kwa moto.
Moto gani? Kuna moto mahali? Nikuulize. Nikuulize. Kuna nyumba yako imepotea?
Unaona hii ni moto.
Mwambie alete document.
Unaona moto na unaweka tu kidole na unajua utachomeka.
Kuna nyumba umepoteza wewe?
Chunga sana mama.
Kuna nyumba umepoteza?
Nakuambia chunga.
Nachunga nini? Kuna nyumba umepoteza?
Na uchunge sana nini umepewa. Wacha kuletewa vitu tu ati uko kwa nyumba unaletewa vitu tu naambiwa ati sani ni lo, sani ni lo.
Ah. Si unijibu kwanza.
Sani ni lo mgani?
Wewe kuna nyumba umepoteza? Kuna nyumba umepoteza?
Mgani? Nimekuambia chunga kidole isiingie kwa moto, utastukia mbali.
Kama una nyumba umepoteza, unaumwa na nini?
Na wacha nikuambie.
Eh.
Kuanzia leo, leo ni tarehe ngapi? Unajua ni tarehe ngapi?
Hata sitaki kujua tarehe mimi.
Utaki kujua, basi ujue hizo vitu umeletewa ni fake na ni za wenyewe. Na ni mali ya wenyewe na utarudisha mama.
Fake. Kama ni fake, nitarudisha nini?
Wacha tuache kushinda tunaongea ati, wacha tuache kushinda ati tunaita nduu mutono na ni nduu.
Nitarudisha nini kama ni fake?
Wacha tushinde tunaita ati sungura.
Wacha kuongea Kikamba juu hata mimi nikianza kutoa yangu hakuna kitu utashikanisha.
Hiyo kwanza toa. Toa.
Nikuulize, kuna nyumba umepoteza?
Toa. Lakini ukitoa uchunge sana ile itakuwa na mwelekeo.
Kuna nyumba umepoteza wewe?
Mimi nakwambia chunga.
Eh.
Chunga. Hiyo so vitu umepewa.
Rio ni my son in law na hakuna document anaweza niletea mbaya.
Wacha nikwambie.
Huyo ni kijana mzuri sana, hata ni vile tu msichana wangu alimkata.
Uko na hizo document mama?
Niko nazo, kuna shida?
Au uko na hizo document?
Eh.
Wewe leta tuone.
Nilikuletea kama nani?
Sasa Ibru na ukwambia,
Wewe kwanza unahusika aje hapa? Wewe kile kinakuhusu na document na hapa ni nini? Kuna kitu yako niko nayo?
unajua hii vitu mimi huona na vile kunaenda na kuharakisha mapema.
My friend, wewe kwanza fagia kwako mzee.
Ungeleta vitu hawa waone kama vitu zao, lakini mimi naona hapa wewe utafungwa.
Fagia kwako kwanza, fagia kwako kwanza, wachana na mimi. Kinakuuma nini nikipewa document?
Hawa waone kama sio ni zako, sio hao brief kama ni yao.
Ni shamba yako? Kuna yako imepotea?
We mama, wacha kung'ang'ania mali ya
Mama, mama, mama,
Ai, we.
wenyewe,
mama, wacha kurukia mzee.
wacha kung'ang'ania mali ya wenyewe,
Wacha kurukia mzee.
Afagie ya kwake.
Wacha nikwambie siri.
Yeye ako na shamba, ako na nyumba.
wacha kung'ang'ania mali ya wenyewe,
Wacha nikwambie siri. Unajua serikali haichunguzangi sana maneno iende ipate red handed. Wanatumianga mtu hata wanaweza fanya mtu chokora.
mali ya wenyewe rudisha.
Haina shida.
Watafute mali mpaka wakuje kukupata hapo. Kwa hivyo wacha kuuliza mzee ni nani.
Ah, haina shida.
Usimuulize ati ni nani. Huyu ndiye anajua.
Haina shida. Kama anajua si afanye kile anajua.
Anajua kabisa. Na nimekuambia uchunge.
Mimi nimepewa document na nimeridhika.
Mother-in-law ya Rio.
Yes.
For your information, eh? Mimi kuna documents zangu natafuta zilipotea.
Oh.
Na sijui mahali ziko kwa sasa, title deed zangu, logbook za magari. Na ndio hiyo umejitekoza mwenyewe ukasema Rio alikupatia documents. Hizo documents nataka uniletee saa hii, unitolee ni confirm nijue ni za nani na zimetoka wapi. Juu Rio alikuwa opponent wangu wakati wa kura.
Unajua mimi
Hiyo ndio wakati nilijuana na Rio. Sasa ikianza kuongea kuongea kidogo na inajulikana sijui amekuletea title deed and whatever, na mimi niko na shida zinanisumbua na zinaenda hiyo laini vile unaongea hiyo information. Mambo ni
matatu hata ikitaka kuwa tano.
sawa. Mambo ni matatu.
Chunga sana.
Kwa hivyo saa hii nakuomba hizo documents naomba uzitoe.
Naona Kusha anataka kuzungumza.
Hakuna documents natoa.
Unajua ni rika moja na mamangu, siwezi penda kukosea heshima.
Haina shida.
So Rio ni son-in-law wako.
Yeah.
Akakuletea documents akakuambia it is worth 20 million, iko somewhere kwenye ujui. Inaweza kuwa Kenya hata nje ya Kenya. We bora ufike na umeridhika. Rio kitu ya kwanza jambazi, si ndio?
Mimi sijui.
Unajua kwa sababu umesema aujali chenye Rio anafanya, kama ni mkora, kama ni mwizi, kama ni muuaji, so long as wewe amekupatia chenye unafanya nini, chenye unataka.
Mimi sijali.
Sasa hapa ujali usijali.
Sijali hiyo.
Unaona vile brother yangu anakuambia anakuomba, sisi hatukuombi.
Sasa hao wote ni wawili wawili, mwizi mwenye aliyoiba na mwizi mwenye anayepatikana naye.
Ebu nyamaza wewe kwanza, nataka kusikiza huko.
Basi
Ati nini? Hebu ngoja kidogo.
Kulingana na sheria, kulingana na sheria, mwizi ulionunua na mwizi uliouza wote ni wawizi wangapi?
Yeah? Aha.
Wawili.
Wawili. Ukipatikana na kitu yenye sio yako, ni mwizi.
Nyi tafuteni yule mwizi aliwaibia mumweke ndani. Mimi sina shida.
Hiyo ukipatikana na kitu yenye sio yako.
ni Rio utatuletea.
Ha?
Kwa hivyo huyu mama ni ule analeteangwa
Utatuletea hiyo Rio wako.
Rio ndio aliibia.
tu unga hata ajui mahali analetewa unga
Anakula tu.
Niwaulize swali.
ajui inatoka wapi, anakula tu.
Rio ndio aliwaibia documents akaniletea?
Na nataka nikwambie hizo documents ukishazitoa, zingine zote mahali ziko na zihitaji. Na wewe tutakupatia mwelekeo wa kuzipata.
Swali yangu ni Rio alikuja kwenye akawaibia documents?
Hizo documents nataka.
Wacha kuuliza swali juu ya ingine.
Toa zenye uko nazo.
Rio alikuja kwenye akawaibia.
Mwizi ni mwizi. Mwizi ni mwizi, akuibie kwa barabara, akuibie wapi,
Alikuwa amejuana na huyu
Ha?
mwizi ni mwizi. Si lazima akuja avunje nyumba.
ex-wife wa huyu, tulikuwa naye kwa kampeni.
Sasa kama mko na shida na documents mutafutane na Rio, sio mimi.
Na wewe mwenye unakula vitu zenye si za haki,
Hai,
Wenye uelewi zinatoka wapi?
unakula vitu za wenyewe, jasho ya wenyewe.
mimi nimeletewa nikule.
Wenye hujui inatoka wapi?
Hata sitaki kujua.
Ati bora tu
Na kwa
Utafura tumbo.
enjoy.
nini unakula kitu hujui imetoka wapi?
Oh. Nitakula mimi, nitakula.
Unaona maisha ni mafupi.
Utaishi hayo maisha mafupi yenye unataka kuenjoy, utaishi maisha fupi.
Maisha ni mafupi kwa kila mtu. Maisha ni mafupi kwa kila mtu.
Unaona serikali mikono zake ni hivi hivi, kwa sababu wewe ni serikali, wewe ni serikali.
Hata sijali na serikali juu hakuna mtu mimi nimeibia. Juu mimi hata nyinyi na hii familia yenu mimi huwa naisikia. Siwajui na hakuna connection mimi niko nayo na nyinyi. So mkikuja hapa kuanza kuniuliza maneno ya document, how am I connected with you?
Ndio maana tunakuambia mali yetu yenye Rio anakuletea. You are connected with us through Rio, that thief son-in-law of yours.
Utaijua leo.
Sasa hiyo connection through Rio, mtafute Rio, sio mimi.
Rio hatumpati.
Juu mimi hata siwatambui.
Rio tumejaribu, Rio tume
Niko na maswali mbili, moja kwa Mama Jennifer, moja kwa familia yenu kama Rio, eh?
Hai?
Mam, Rio alikupea vile unaita nyumba. Kitu cha kwanza ulijua ni nyumba aje?
Nyumba.
Eh.
Si mwenyewe aliniambia
Alikwambia nini?
ni nyumba.
Kwa sababu mimi najuanga ni title deed mtu hupewa ya shamba yenye nyumba imekalia.
Aliniambia.
Alikwambia?
Na akaniambia akinipeleka mimi mwenyewe naweza decide niishi huko ama ni rent. Nipatie mtu wa rent na anipe pesa.
Ai.
Alikupea under which grounds?
Si nini ya kushughulikia mtoto wake?
Child upkeep.
Child upkeep ya mtoto wake.
Ushisikia mtu anapewa nyumba kama child upkeep?
Wapi?
Mimi hata sija hata kusikia ama kutosikia, mimi nilikuwa tu na shida moja na Rio.
Mimi najuanga if it's a share.
Anipatie child upkeep ya mtoto na akaniambia ile anaweza fanya ni kunipatia document tumalizane.
So kama venye amekupea nyumba hivyo hutaimuitisha anything mpaka mtoto awe mkubwa. Haya. The other question. Document zimeandikwa jina gani?
Ya Rio.
Rio.
Si ndio maana nashindwa hao wananiambia nini?
Imeandikwa Rio, you have confirmed. Do you have the document wewe mwenyewe ama ni Rio anakwambia nitakuletea?
Niko nayo.
Konayo leader kupea. Kelly.
Naam.
Akona document imeandikwa Rio. Document zenu kidogo tu.
Mimi document
Document zenu zilipotea zilikuwa zimeandikwa jina gani?
Zilikuwa na jina ya Steph.
Steffi.
Ndio.
So nyinyi watatu mkiitisha hizi documents, mnaitisha kama akina nani?
We just want to confirm because Rio alikuwa.
No. You know, can you request me to give you my logbook? Uconfirm tu ni yangu.
Okay, it depends with the situation in which we are in.
No situation. Who is the owner of these properties?
We want to know the previous owner.
Who is the previous owner?
Of course it's Steffi.
Steffi.
Who is Steffi?
Steffi is the wife to my brother.
Is anyone hapa hivi wa nyinyi watatu hivi? Kuna mmoja wenu anaitwa Steffi?
The wife to my brother.
No.
Yeah?
Hakuna.
The wife to my brother is Steffi, so she's family.
Who is Steffi your wife?
Yes.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Hii kesi yenu sitawadanganya. Kama ingekuwa kotini mungekuwa nyumbani. Mungeambiwa there is no case. Kwa sababu.